Tumsifu Yesu Kristo. Mwacha Baba Askofu atabariki maji, alafu Baba Paroko atamkaribisha Baba Askofu na wageni walioko hapa na kutoa taarifa fupi ya parokia.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni wote katika maeneo ya Midabini. Hata askofu, viongozi mbalimbali na Wakristo wote kwa jumla, ni furaha. Haya, ni furaha sana kwa nanyi nyote kutoka sehemu mbalimbali kututembelea, kuhudhuria matukio na kumpatia kampani ya askofu katika kazi atakayofanya kutabaruku kanisa, na anasema kunifanyia mimi kwa paroko si. Kwa hiyo mpaka leo moshi nilikuwa nani sasa? Kwa sasa hivi nilikuwa haya. Kwa hiyo karibuni katika tukio kubwa katika maeneo hayo. Wengine mnashangaa kwa mara ya kwanza amefika hapo, na ndio kwa neema ya Mungu hii ambayo ilikuwa pori, siku hizi tunaweza kusema ni mahali pazuri ya kujenga kanisa na kujenga imani, mwanzo ya kujenga imani ya watu ya maeneo hayo na mengine ambao tumepewa kama mapadri kuhudhuria na kushirikia kama kiroho na kimwili. Kwa hiyo karibuni sana.
Karibu askofu, endelee na kazi ya leo misa.
Baada ya maneno hayo, maji yatabarikiwa, kisha Baba Askofu atafungua mlango mkuu wa kanisa na kunyunyiza maji katika kuta za kanisa kwa nje na ndani. Karibu Baba Askofu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu wapendwa, tukishangilia tumefika hapa ili kutabaruku kanisa jipya kwa ajili ya adhimisho la sadaka ya Bwana. Ninawaalika tushiriki katika neno la Mungu kwa imani, ili jumuiya yetu ambayo inazaliwa upya, jumuiya ya parokia ya Mtakatifu Dominiko, katika chemchemi moja ya ubatizo ambayo imezaliwa na kulishwa kwa meza moja, iongezeke na kuwa hekalu la kiroho na iongezwe kwa upendo wa juu ikiwa imekusanyika kwenye altare moja. Basi tumuombe na kumsihi Mungu Baba yetu, tunapotabaruku nyumba hii kwa shangwe, apende kukibariki kiumbe hiki cha maji ambayo tutanyunyiziwa iwe alama ya toba na ukumbusho wa ubatizo. Ioshwe kuta za nyumba hii mpya na altare mpya, na Bwana mwenyewe atusaidie kwa neema yake tubaki wasikivu wa Roho ambaye tumempokea na tuwe waaminifu kwa kanisa lake. E Mungu, kwa njia yako kila kiumbe kinafikia nuru ya uzima na unaozungushia watu wote upendo mkubwa hivi, ili wasilelewe tu kwa tuzo lako la kibaba, bali wasafishwe pia dhambi kwa umande wa mapendo na kuwarudisha siku zote kwa Kristo aliye kichwa chao. Maana kwa shauri lako la huruma ulipanga ili watu wote walioshuka katika kisima cha maji kama wenye dhambi wafe pamoja na Kristo, wakapande wakiwa wametakaswa, wawe viungo vyake na wawe warithi wa tuzo la milele pamoja naye. Basi tunakuomba ukitakatifuze kiumbe hiki cha maji kwa baraka yako, ili yanaponyunyiziwa kwetu na kwa kuta za kanisa na altare yawe alama ya kiosho kile cha wokovu ambacho kwa hicho tumeoshwa katika Kristo tukafanyika hekalu la Roho wako. Na sisi pamoja na ndugu wote tutakaoadhimisha mafumbo haya matakatifu katika kanisa hili, utujalie kufikia Yerusalemu ya mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baada ya kubariki maji, atakata utepe, ishara ya ufunguzi, na kufungua mlango wa kanisa na kunyunyiza kuta za maji kwa nje na ndani. Wakati tendo hilo likifanyika, niendelee kuwakumbusha watakaoingia ndani ni waamini kutoka parokia mbalimbali pamoja na viongozi wa halmashauri kutoka parokia mbalimbali. Wenyeji tutabaki nje kama tulivyokubaliana, na kwaya tunafahamu sehemu ya kukaa. Funguo. Akishakata tutashangilia.
Mapadri, mababika.